Kwa sababu ni Yesu ambaye alistahili kuchukua dhambi za ulimwengu, kwa sababu hakuwa na dhambi. Ilihitajika ni yeye akuja na kusema, mie Yesu nimekuja ili nichukue dhambi za wanadamu. Ndiyo maana katika kitabu ya Mathayo alisema, kujeni kwangu ninyi munaolemewa na mizigo mizito, nitafanya nini? Nitawapumzisha. Mwenye naita wanadamu wote kuja kwake, ambao makosa imeangamiza, ambao makosa imechokesha, ambao makosa wameshindwa kama waipeleke wapi, ni kwa Yesu ndiko makosa inahitajika kuja. Na ile makosa wakati alipokuwa akiichukua, aliichukua katika mwili wake juu ya muti, akachukua makosa, kwa sababu makosa haihitajike. Mhubiri wa jioni juzi alisema lugha ya Agano la Kale ilitumia kufunika, lakini lugha ya Agano Jipya inatumia kuondoa, inatumia kuchukua. Haleluya, Lazima makosa ichukuliwe.
Amen.
Makosa, niseme kwa tafsiri ya Kinande, makosa hailivalivani wake. Haleluya. Kundi abandi bakana bambu tulibanalibana, lakini makosa hawawekake juu yake kitambara. Makosa Mungu wakati alipoona namuna gisi anaweza kutumika juu yake, Yesu alikuja, na Biblia inatuambia kwamba yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya nini? Juu ya muti. Mungu aliona kwamba katika Agano la Kale, zabihu za Agano la Kale zilikuwa zikifunika, zilikuwa zikizima hukumu kwa muda fulani, na wakati watu walipokuwa wadhaifu, Mungu akasema kwa makosa inahitajika nikuje nikachukua. Hatutaweza tena kufunika, hatutaweza tena kusema tutafanya kitu yenye itakuwa na iko. Mungu hakupenda kutumika sawa wamama wenye habana usafi, wenye hawapendake kutosha mchafu ya watoto, wanaweka kwa majifu. Kisha mgeni akisha kuya kawanja kanakuwa kama kalitiliwamo majifu kusudi vifunza visikuwe, lakini akumbe na ingali. Mungu wetu anataka kutumika juu ya moyo wako, makosa iondolewe, ichukuliwe, kwa sababu Mungu aliona kwamba makosa isipochukuliwa iko na hatari mkubwa. Na ninataka kuambia katika somo yangu asubuhi ya leo, sijui kama muda utaturuhusu, karibia sababu 12 ambazo zinaacha makosa. Mungu anasema kwamba ninachukua makosa ya watu katika mwili ya wana wangu, mwana wangu. Haleluya. Sababu ya kwanza yenye inaacha Mungu anasema makosa lazima isifunikwe, lakini ichukuliwe. Marko sura 7 andiko la 21 mpaka 23. Makosa, Mungu aliona kwamba dhambi za wanadamu inahitajika zichukuliwe kwa sababu ya hatari ya matokeo yake mabaya. Mungu akasema hii kitu nikitumika kwa maisha ya mama, hii kitu nikitumika kwa maisha ya baba, nisiweze kukifunika, inaomba nikiondoe, kwa sababu kwa maisha yake hakilete kitu kizuri, kinaleta vitu vibaya. Msomaji kuwa suple, Marko 7:21.
Biblia inasema hivi, kwa maana ndani ya moyo ya watu,
Ndani ya moyo ya watu, ndani ya moyo. Manyama, mbuzi hazina probleme na Mungu, ng'ombe hazina probleme na Mungu, lakini tena makosa ya wanadamu inaweza enda tatiza na nyama.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Makosa ya wanadamu inaweza enda leta kumatatizo na kumazingira kwa sababu ya makosa ya wanadamu, kwa sababu ya makosa ya wanadamu. Mungu wakati alipoona kwa wakati wa Noa akasema, nitaangamiza mtu na nini na nyama.
Na nyama.
Kwa hivi matokeo ya makosa ya wanadamu ikaenda vukia na kuavironema na kuvitu ambavyo anakuwa navyo. Sasa Marko, mwinjilisti Marko anatuambia ni ndani ya mioyo ya watu ndimo munatoka mawazo mabaya. Haleluya!
Amen.
Ninataka kuambia kwamba haiko kwa sababu ya mazingira mahali ambako unaishi, haiko kwa sababu unaishi Butembo, haiko kwa sababu unaishi Beni, haiko kwa sababu unaishi Biakato, haiko kwa sababu unaishi Kinshasa. Ni probleme inakuwa ndani ya mioyo ya watu. Haleluya!
Amen.
Haiko kwa sababu uko masikini, haiko kwa sababu uko tajiri. Probleme, shida inakuwa katika moyo. Amen.
Amen.
Dada, nataka kuambia haiko kwa sababu ya irresponsibility ya wazazi wako ndio maana unaishi katika makosa. Mama, haiko kwa sababu bwana yako ni irresponsable ndio maana nasema na ikona viruna vyanetia kunumwira waishane chomene. Biblia inasema problema iko wapi?
Moyo.
Amen.
Amen.
Inatoka nini?
Anasema ndani ya mioyo ya watu
Ndani ya mioyo ya watu
yanatoka mawazo mabaya, uasherati,
mawazo mabaya inazala uasherati, wizi.
wizi.
Haukufanya uasherati jua ulikosa mochela yako omo samaki, pesa za samaki ya watoto. Moyo inakuwa na probleme na inazala nini? Matendo mabaya. Haleluya!
Amen.
Mbele zambi iwe matendo, mbele zambi iwe matendo ni asili kwanza. Amen.
Amen.
Mbele zambi iwe matendo mabaya ya kuchukiza Mungu ni asili kwanza ya moyo, ama tuseme maisha ya mtu kuharibika, na sasa inazala matokeo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Mtu akikuwa banganga njo wanasema mikrobe ya malaria wanaita Plasmodium.